Kwa mapenzi.
Ah.
Unaona ile mapenzi iko pale? Yaani tunakuja ni question answer, tunakuja kuconfirm. Unaelewa? Yaani nyinyi mko na pesa zenu manasi, lakini Wakamba wenye hawafanyi kazi kule Germany ndio wanatawala.
Wewe ni chizi rap.
Aki hiyo mawe mbona najua imerushiwa nani?
Eh? Manasi wote wako hapa juu, lakini tunatoa kidhumtum kutoka Germany tunakileta, hatufanyi kazi. What the fudge?
Hey, it's gonna be a long weekend. Chukueni mapombe, machaga.
Lakini mbona nilisikia ati Aloch ndo analipa rent huko.
Si Aluoch alikuwa atengeze nyumba ndio pesha kuja lale. Ai, kwani uelewi hii story?
Ai Jesus. Hey.
We sahi wako wapi? Wanalala wapi? Unajua mimi nilizungumza.
Magda,
Wamechukua ka hoteli kazuri by the way, wamechukua ka hoteli kazuri.
Steve anakuanga best yetu but ana make sure ameniweka mimi na Luo chapa juu. Hata
Drama.
Si nyinyi
Yani, Steve, you know, I'm not even in this whatever is going on, but you still put me up there.
Hata sikuwa nimefikiria hiyo. Sawa, wacha niziweke hapa basi.
Ni mdramatic.
Wacha niweke na Magda.
Weke hapo.
Anapenda drama.
Weke hapo juu. No, weke hapo juu. Wacha hapo juu.
Steve anapenda drama.
No, weke hapo juu.
Ah, wacha basi tutakuweka hapo.
Weka manasi hapo juu wote.
Steve, kuja nichukue airport we nyang'ao.
We, ati uko Seattle wapi kwangu na sikuoni, kwani uko wapi? Hii nyumba yangu si kubwa hivyo.
Ukuje nichukue airport.
No, Geoffrey amedanganywa.
Nikutumia Uber, uko airport gani?
Lini saa ngapi?
Wewe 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 Rapuli, we funga hiyo mic yako we umbwa.
Geoffrey amedanganywa kwa comment section. Mimi unaita umbwa wewe gasiaini kuja nikuweke mwiko kwa tumbo.
Wewe takataka funga mic yako.
Kwanza saa hizi ukikuja kwa Steve ni unajua nishajua address ya Steve mimi.
Wewe jua tu.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ya kilo. Hapo ndo story imeanzia sasa, hapo ndo story kama kimeumania pale sasa. Unanipata?
Oh.
Hapo ndo kimeumania.
By the ndio use Ken Sen Kennedy mwenye naambiwa ako kwa nyumba yangu.
No, Senkele nilikuwa na yeye kwa live yake ya asubuhi ya huku State kwa nini akiwa Germany guys.
Kesendiana amefanya nini we kichwa ngumu, kichwa kubwa?
Tusikie.
Ndio Geoffrey amefume wewe tulikuwa kwa hey!
Najua anani address.
Thank you, Magda.
Ama nakuja August.
Hayo kali.
Magida mbona kuna
Na one week holiday.
Only one week. So you make it 3 weeks.
No, I have only one week.
Si ulenge June alafu chukue za June na July alafu ziweke August. Kwa 3 weeks.
Asiezi.
Ama 2 weeks basi. Another 2 weeks. Hey, wait, hold on. First of all, let me tell you one thing.
Kwani nani ameanguka?
Mimi silali njaa. Hapo ndo tutakosania, swear to God.
Ado nani?
Aya.
Mimi nilale njaa. Wewe umeenda umekula vizuri umeshiba. Mimi nilale njaa. It's not happening.
Au 30 za asubuhi.
Unaulizia nani Muli?
8:30 in Germany.
Nauliza nani Aluoch ameanguka?
Jamani bado ni mapema. Kwani unajua kila mahali
Aloch si ndio huyo next na Steve.
30 in the morning.
Oh.
I order food basi nikula.
Move your body.
Umependa drama.
Oh, mapenzi.
Akina tudayo zile wacha nifanye
Anyway, I'm happy for them.
Nani ameanguka?
Iko hapa.
Mimi najua hata sioni, naona tu watu naona tu imesema pungulu
Kitu iko hapa, kitu amuelewi
ni ya Roach oh no, ako kule.
Aloch yuko hapo next na wewe.
kitu iko hapa niliwaambia hakuna siku yani mtashinda Wakamba kwa mapenzi.
Ah.
Unaona ile mapenzi iko pale? Yaani tunakuja ni question answer, tunakuja kuconfirm. Unaelewa? Yaani nyinyi mko na pesa zenu manasi, lakini Wakamba wenye hawafanyi kazi kule Germany ndio wanatawala. Thank you.
Wewe ni chizi rap.
Aki hiyo mawe mbona najua imerushiwa nani?
Eh? Manasi wote wako hapa juu, lakini tunatoa kidhumtum kutoka Germany tunakileta, hatufanyi kazi. What the fudge?
Hey, it's gonna be a long weekend. Chukueni mapombe, machaga.
No, hapa
Lakini mbona lakini mbona nilisikia ati Aloch ndo analipa rent huko.
si Aluoch alikuwa atengeze nyumba ndio pesha kuja lale. Ai, kwani uelewi hii story?
Ai Jesus. Hey.
We sahi wako wapi? Wanalala wapi? Unajua mimi nilizimkubali.
Magda, una
Wamechukua ka hoteli kazuri by the way, wamechukua ka hoteli kazuri.
Steve anakuanga best yetu but mnafiki. Ana make sure ameniweka mimi na Luo chapa juu. Hata ni yani sasa ni mnafiki.
Drama.
Si nyinyi maspecial.
Yani Steve, you know I'm not even in this whatever is going on, but you still put me up there.
Hata sikuwa nimefikiria hiyo. Sawa, wacha nijiweke hapa
Well,
Ni mdramatic.
basi. Wacha nikuweke na Magda.
Weke hapo.
Anapenda drama.
Weke hapo juu. No, weke hapo juu. Wacha hapo juu.
Steve anapenda drama.
No, weke hapo juu.
Wacha tu, wacha basi tutakuweka hapo.
Weka manasi hapo juu wote.
Steve kuja nichukue airport we nyang'ao.
We, ati uko Seattle wapi kwangu na sikuoni, kwani uko wapi? Hii nyumba yangu si kubwa hivyo.
Ukuje nichukue airport.
No, Geoffrey amedanganywa.
Nikutumia Uber, uko airport gani?
Lini saa ngapi?
Wewe Rapuli, we funga hiyo mic yako we umbwa.
Geoffrey amedanganywa kwa comment section. Mimi unaita umbwa wewe gasiaini kuja nikuweke mwiko kwa kichwa.
Wewe takataka funga mic yako.
Kwanza saa hizi ukikuja kwa Steve ni unajua nishajua address ya Steve mimi.
Wewe jua tu address.
Haya, ngoja tu.
We, ni sawa.
Uposti tu kwa.
Lakini TikTok manze, unaweza amka hivyo umechill, kumetulia, hakuna drama. Next thing poop.
Yaani Steve, akili hata Steve hata wewe akia Mungu wewe pia wewe si ati kuagi jamaa mzuri. Unajua kwa nini umeweka mabibi za bigi wote mpaka Senkene hapa ndani?
Sasa mnaiweka mnaifanya hivyo na si tu
Wewe Raf, koma koma. Ni koma.
Mpaka Senkene ni bibi mama wa nini wa bigi. Na wapandisha wote hapa juu. Si walikuwa wamelala kitanda moja wakanipigia nini simu wakiwa kwa kitanda. Acha ni mute guys.
Aki anacheka na sauti ya ujeuri.
Hiyo ni kicheko ya kuudhi.
Umesikia anacheka na unafiki.
Yep.
Lakini Steve unakuwa mnafiki. Wallahi tena nimeamini.
We nikome mi hata mi by the way siko mnafiki.
We
Nimefungua tu live ni Magda yangu, tulikuwa kwako ukaniambia tumeangushwa, nifungue live. Nikafungua live.
atafuta kemi umlete hapa basi.
Ya, sasa inafiki.
Bulisi unapenda drama.
Anataka drama.
Wacheni mute guys.
Seattle hakutoki drama, nawaambia sahii tumetulia, sahii tumerudi Kenya. We Muli, ati nani walikulana second, ati wali Mkamba walikulana tena live.
Siaro. Niambie. No, nimeona globe pale kwa grupu yetu. Mimi nilikuwa niko busy. So, lakini nafikiri ni acting kwa sababu alikuwa ameweka sijui ni hiyo nguo ni nguo ya kichawi, alikuwa ameweka nini shuka black.
Hey,
Iko hiyo video iko below. Aki ilikuwa tu.
Yeah, iko globe, iko globe, iko globe, iko globe.
ameiweka wapi?
Wamekulana, nimeona ka video ni kwa nani?
No, nimeona kwa globe, nimeona globe ishapostiwa.
Eh.
Unishila ishapost. Ni mimi niliona kwa globe, juu
Ah,
Lakini nani?
nilipatia notification.
sasa ilikuwa nini?
Magda, huyo Mkamba, he's doing a lot of rituals.
Mm?
Hata hiyo tabia yake ya mirrors. But people are not smart enough to notice what he's doing. Sasa mule mwambie nguo yake, like there's some shit that boy is doing. He's smarter than he's letting people know.
Oh, he is for sure. Hiyo nayo ni kujifanya.
Anajua kitu anafanya. Anajua kitu cha anafanya, si mjinga na hiyo.
So mnataka kusema alikuwa anakula udem akiwa na shuka ya black?
Alikuwa anashuka black hapo.
We amepost, niliona mi sikuangalia ilikuwa
Yeah, he
No,
wapi.
does some ritualistic stuff.
no, nafikiri ilikuwa live.
I mean, but Rachel, I warned her. Rachel akubaliwi kuwa around that man. That man does a lot of ritual stuff. He's not stupid.
Guy. No wonder kwa kadem kana.
Unajua mi nilijua huyo jamaa anatupima Magda, mi nilijua huyo jamaa anapima watu. Hivi ukienda usearch Mkamba, kuna video alifanya yeye na Richi wa ma interview. Si Richi wa interview.
Oh, Rich World.
Rich World. Huyu jamaa alikuwa anaongea way better than hata mi naongea. Like he was a kizungu. Like a normal hadi akapigia dem yake wakaongea. I was like, ah, kumbe hii ni content na kuanga hivi. He's normal.
Alafu anataka kutrend. Alafu hiyo dem unaona tu wako ako tu. Huyo dem si mjinga pia.
Wewe ulisikia? Sister yake alikuja akawa akanini.
Lakini wacha kuambia
Sister huyo dem alikuja akasema ni ati hataki story.
Steve ile ilikuwa no, nafikiri
Unasikia ati huyo msee ati alikuwa na CD tatu akakula na mara nne, ati akarudia CD moja mara mbili.
Ati huyu dem
Aki seriously.
ati alidoze Walidinyana, akadoze, akaiacha ikiwa ndani. Ndio asubuhi akaingia tu chu.
Yeah.
Ati works, ati ilikuwa inaitwa work or don't work hard, work smart not hard.
Nasikia huyo msee ati aliwatch kisambu kwa kasuku. Ati alipewa maji na kakikombe
Jaribiwa mdei,
Oh, unajua vile alifanya?
hivi.
Magda,
unasema aje?
Unajua vile
Aha.
Magda.
alifanya?
Kama huyu ni Magda.
Unajua vile alifanya?
Kwani Magda amebadilisha jina?
No, ka account kangu, account yangu imeenda.
Hiyo video ya kwanza,
Msee amedance kwa live yangu, account imeenda.
hiyo video ya kwanza
Umeendaje?
Hello, hello, hello.
amesemaje?
Mumeconcentrate sana.
Ah, pole,
Hi, hi Mikai.
Okaro, Okaro,
tumekuforget. So unaona aje hii mapenzi Aru?
Okaro, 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 let me inbox you.
Ni mama mambo.
I'm inboxing you with my other account. Ngoja uone, ngoja.
Hata mi nitumia 0708
Ukwenda huko Steve, si wewe ndio umetuacha hapa, watu wanasema kitu hapa juu ya nini na tulikuja hapa
Hiyo ndo inakuanga namba ya Steve ya usherati.
Wacha Steve atume namba.
tulikuja hapa kukuchokoza.
Steve, hiyo ndo namba yako ya usherati, ya umaraya.
Wacha Steve atume namba, kwani ni kesho?
Nakwambia hiyo namba unapeananga ni kama dawa
0708
Nikimwambia tu saizi
za kichwa.
407 547.
atalipua, that's the problem. Usimu ukimwambia tu kitu hivi italipuka. Hebu Okaro,
Siezi, nimeokoka.
Usimwambie atalipua.
Okaro ingia inbox na kutumia na backup, backup.
Aya, nashuka immediately.
Okay.
No, kwani una WhatsApp?
Unaenda wapi?
WhatsApp nawe.
Tena Ralph hutaki nishuke?
Kaa hapo baby.
Mm.
Yaani bandera ufuata upepo haraka hii TikTok.
Hey, na nyinyi mna hii TikTok.
Kwa nini?
Siamini takuwa ulikuwa unataka nikatwe shingo, saizi hutaki nishuke.
Nicole, nikikana Raf Muli sidhani sina kazi. Umejua ni Raf Muli sasa ako chini ya bridge. I'm working.
Au uko job?
Unaona?
Hey, mtu wa maiti.
Mimi niko job, nadhani nafanya, nadhani mimi ni kama wewe takataka.
Oh.
Nimeambiwa uko chini ya kitanda kwangu. Hebu nione
Alafu
Hii ndio kazi yangu na msinye ni weke maujinga.
maybe huko ni kwangu. Hey, mumeona guys, munaona Sen huku, Sen ako kwake.
kumbe se
Lakini si huu ni big hapo hapo next.
No. Biga kuna pesha.
Ati nani ako wapi?
Kwa hiyo picha yako ni wewe na big.
Takataka. Mimi niko job.
So sen tuseme umesoma kwa ufupi. Sen umesoma?
Muli.
Eh, umesoma.
Muli, wacha nikuambie, huyu unajua hawezi sema Sen Kennedy, by the way, he's a very high, like when it comes to IT,
Yeah.
he can come here and get jobs at Microsoft, Amazon, all those IT, big IT companies. No, he's very smart when it comes to IT.
Oh. Na hakuwa anajua, hakuwa ajuagi mkundu ni ya kukunya si ya kuwekwa mboro.
Okaro, Okaro, check your message. Okaro, check your message, Okaro.
Na wewe penye ulitaka kuweka yako, ulitaka kuweka kwa mdomo yako, we takataka.
Aki seriously Steve, Steve mbona unacheka? Hizi ni mawot.
Wewe si ulinitaka by force unaniambia ati nikuje kwako we takataka. Umbwa hii.
Ndio nakutandikaga kwa sababu nilikuambia ukuje chini ya bridge ukataa.
Unanikatia nikikukataa unaanza kuongea takataka.
Magda, kwa nini unakuja hapa hivi kuniambia ati nimesema?
Mbona ukukuja?
Sasa mimi wewe
Mbona hujakuja?
No, like wazee, Steve amejificha na huko akacheke.
hujacheka kindani.
Aki Steve, you're fucked up for that.
Achana na Steve, Steve anakuanga fietu.
Steve anakuanga fietu, namwambianga na
No, navuta shisha,
Huyu Rap,
asikiangi.
sitaki iangushe account.
Steve, Rap aliniambia ati nitupe kwa bigi nikuje kwake.
Eh? Yeah.
Nikamsema nikuje kwa nini? Kwa hiyo living yenye yako.
Kwa bridge.
Guys, unacheki wao wako na joke zao, nyie hamwezi ziget. Unaona, like usishike, usikatch,
Wewe,
No, hatujakata, that was extreme oye.
utajipata mwenyewe.
simu gani? Mimi sinipimie vile tutaongea. Sasa si nini ananyongesha kwa nini?
Aki ananga speed governor.
Ati that wasn't funny at all. Man, if you can't take a joke,
Ananyongeshaga.
Ona, Raf, fungua kamera yako, nione kama Raf fungua kamera.
Ananyongeshaga serikali. Mimi nani anataka joke zangu? Wewe sasa hizi niko kwa bridge naye nitafungua kamera sasa hizi usiku.
Bado kuna yule mama mnono.
Ai,
Gani? Wewe usinianze. Nilikuonesha tu viwanza alafu kaanza ujinga.
Leta picha tuone kama uko na yule mama mnono mwenye amekuweka.
wewe hujui dawa ya balloon ni shindano.
Ni shindano my friend.
Hey, ile line extreme Magda.
Mm.
Unakumbuka venye Diana Ross alikuwa kitambo?
Kai.
Eh.
Imagine times 3.
Hii ndo size yangu.
Nyinyi mnataka tucharazwe nyinyi.
Haki ndo size yangu hiyo. By the way, Sen.
Anamsukuma na wheelchair kubwa, ile ni wheelchair inafanana na kiti.
Wewe unaweza kutembea wewe koma.
Hebu fungua kamera.
Kitanda nayo inatoshana na stretcher.
Arocho umenitumia pia mimi sioni.
Babe, they're saying you are 900 pounds. You're only 500, right, baby? Ako 500 peke yake guys. Hajafika 900 pounds.
Aya. Mambo ni mwecheche.
Mambo imechemka.
Imechemka? Hebu tusikie. Ndio napendaga hizi vitu.
We are drunk this early. Okay, ngoja ni msee. Kama huyu ataleta food basi we are down. Hold on, let me see.
Ah.
Pombe zenu zinaua.
Siku hizi siwezi nini, siwezi choma. Siku hizi nimekuwa mtu mpoa.
Wacha kwambie Steve, wacha Steve nikwambie kitu na watu wanasema uko na wivu ama mimi niko na wivu. Juu mimi nasemaga ukweli. Unaona hii story ya Samir iliwa fame ya Pesh na nani na Bigi. Unaelewa? Ilimaliza kabisa. Alafu hii tena sasa hii ya ngono venye ilikuja Mkamba akaingia kina Pesh Bigi wakapotea kabisa. So lazima ilikuwa wafanye juu chini warudi kwa limelight tena. Unaniget? Ni watu wengi ndio hawaelewi ile kitu inaenda. Unaelewa?
Mm-hmm.
So hii ni kitu tu kawaida, ni kitu ya kawaida guys. These people like trending. Lakini usicomment, ukicomment utaambiwa uko na wivu.
Ati sisi ndio bigi, wacha wivu. Sasa wivu ni ya nini guys? Me like why would be guys? Ni mna si wivu.
Nani anasikilia nani wivu?
Sasa mnani
It's
Nani anasikiliwa
anasikilia nani
TikTok things. We're gonna talk about TikTok things every single time.
wivu pia?
Come on. We are sasa.
Hakuna mtu wa kushikilia wivu hapa.
Ile wivu gani sasa?
Hata hawa watu wanakuanga na mambo.
Ai. Ati wivu.
Hao wote ni wale wa kuandika huko hivyo bigi akitucharaza wanaandika true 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 true. True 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 true. I agree with you. True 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 true.
So tuseme haya maex wa Bigi wote wako hapa, Okari na Okaro na nani naitwa nani na Luoch pia wako na wivu seriously guys.
Unajua. Yeah.
Juu mna akili na mtu amekaa huko chini mkundu inawasha hapo Kariakoo sijui Muthurwa kumaanisha tuko US, tuko US, tusikie wivu kwa nini? Umbwa nyinyi. Tusikie umbwa.
Hebu andikeni true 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 true.
Lakini Steve Nice, wewe ndo unakuanga rafiki ya yule nini Captain Samir. Anakuanga kipofu.
Yule jamaa sijui ni kichwa mbaya ama
Anapungukiwa na akili na macho at the same time, lakini unajua siwezi mwambia hivyo.
na macho.
Aki for real anakuanga best yako.
Ngoja kuambie kitu, unajua ni best yangu.
Sio alinicharaza akasema ati kuna video nilipata nayo
Alikucharazia nini?
We, kwani Magda hujasikia unasikia akiambiwa
akisema ati huyo mtoto si wetu. Nikasema
Mm.
ati wa keep off mtoto wa nani nini akaitwa Baby K. Baby K awekwe kando, nyinyi mkatombane kule mtatombana. Ule jamaa hana akili. Alafu akasemaje?
Watombane na mbilikimo.
Tumeona Biliki alafu kidogo kidogo akaanza kucharaza mpaka mama Yana. Kidogo kidogo akaanza kusema hata huyu jamaa hajui kutombana, akutomba jilo vizuri.
By the way, hebu imagine akisema hivyo ati huyu jamaa akudinya bibi yangu vizuri.
Kumbe Steve unakapitianga daily.
Mi naumia huku na tumiango record na hata sizisikii. Makodo.
Wa! Enyewe ni kubaya.
Alafu acha nikuambie Magda, let me ask you.
Mm.
Wewe uko na mto most of us like well, Okaro uko na mtoi, Magda uko na mtoi, mimi niko na mtoi. Let me tell you, you cannot just tell somebody like, hey, ukimove on mtoto wangu asiwahi ona huyo mtu mwingine as who?
Sasa najua nao kuna mahali pengine
Oh, ati nipate chali alafu ati ex wangu aniambia ati hataki mtoto wangu aone current. It's not on you.
It's not on you.
sasa ngoja kwa no wait wait.
But Magda, mimi niko na swali.
Mm.
Yule mwanaume yeye ndo anasemanga wanaume hawezi multitask. Hawezi fungua macho at the same time aongee. Ama
Akisa.
Leo alifika mahali akaanza kufanya hivi.
Ah.
Ndio anafanyaga hivyo.
Alafu alikuwa na filter anaanza kufanya Hebu niache hawa tena kwambia halali
Alafu
Ni side effects za
hebu
Unasikia akisema
Hennessy.
ngoja.
Hennessy, Hennessy, Hennessy.
Alafu sasa Steve, kitu ilifurahisha ni comment section wanasemaje? Ati wewe hujaionyesha mtoto wa Steve anaonyesha kwa video. Ati jamaa ni hapo nikatamani, unajua sijui kufungua sudo guys, mnifunze kufungua sudo guys.
Tunafungua tu ka account kengine Muli.
Alafu si utakulisha block. Ngoja mimi ni mdomo mdomo, mimi sijui kuandika. I know to write but
No, wacha nikwambie Muli, ukifungua account ingine hata usiite jina ingine, iite tu jina yako.
watakuwa nakulisha block juu na mimi kuandika.
No, watu wengi hawatakuku Muli, hata na email yako ukulishangwi block.
No, as long as uandika kitu
Eh,
unajua huwezi pigwa block. Alafu comments zikipanda hapo ndio unaweka kitu chup.
lakini Steve acha nikwambie kitu.
Alafu ukiona kama unaenda kutafuta unahepa.
Steve, acha nikwambie kitu.
Unarudi tena.
Mimi hakuna platform sijai kulichwa block na najipataka nimekuwa unblocked everywhere na block yagwa nikiunblockiwa, but hapo na hapo, yani comment section walikuwa wamelemea Samir, hati wewe
Yeah.
Wacha nikwambie, kwa hizi platform kubwa kubwa, hata uende ujaribu kumute watu, comments zinasonga haraka, huwezi keep up, una give up.
ati wewe
Hawezi.
Oh.
Ukifikisha ati 4000 sijui 3000 una give up, huwezi toboa ku keep up na comment.
Ai, by the time unaiona ukienda kuitafuta zingine inasema plus 99 hapa chini.
By the time ishaenda, watu wamesoma, wamecheka. Ai,
No, kuna
utu tu live twetu twa watu 200 ndio watu wana muting comments.
wewe usidanganywe na mtu. Kuna tumoderator twingine tunakuaga very sharp, sijui tunakuaga na tuna sota tuna yani tumeparara mkundu, tumeparara matako, ndio tunakuaga kwanza.
Santos.
Si ni wale wanachukuanga kazi ya moderator serious, nikawa wanalipwa.
Telling you.
Ni kama wako payroll, like what the fuck?
Kama pale kwa Magda jana, unajua niliangushwa nikatoka nikaenda kabisa.
But mi wacha nikwambie, let me tell you Magda, because huyo jamaa leo alini address na simu address nikiwa ati leo niko sober.
Nani alikuwa address? Nani?
Huyo Captain Samir.
Samir
Yaani Steve mko na beef na Samir.
Sina beef, Samir ni beshte yangu, hata leo nilimuuliza bibi yako ako aje, like he's like we are friends. But what I can just tell him is, first of all, kama bibi yako alimove on, na mimi sisemi ati because of me, period. Let's just talk in general. US watu wengi sana unakutanga ati watu wanasema like me like my ex ako na stepdad, she's 33 right now, na alikuwa na stepdad akiwa 6 years old, na huyo anasema unaona, so usikuja useme ati ukienda kumeet watu wake ati sijui ukiwa na chalii ati acha mtoto wangu. What, who are you? Unaona?
So anataka ana asiende kumeet current na mtoto wake.
And that ati sasa ye ikue ati mtoto ni wake na Hana haezi fanya kitu na mtu mwingine na mtoto akuwe involved. Bro, that's why there is an ex, there is stepfathers. It's a normal thing, it's gonna happen. Like you like it or not. And guess what? Double standard. Guess what? Samila kona watu wangapi US?
By the way, mimi sijui.
Wawili. Wawili. Guess anawaonyeshanga nani every time? Mabibi zake au akina Hana washaona hao watoto Gilo, akina Sabrina wote. What's so special about him? So when it comes to him, it's all about like, hey, no, no, no.
Lakini tusemeni ukweli, kwa mwanamke
amesema mtoto wake apeleke
ni rahisi, mwanamke ni rahisi introduce wanaume kwa mtoto wake akisema huyu ni Uncle Steve, huyu ni Uncle Muli, huyu ni Uncle Sam hivi. Lakini sasa mwanaume ata introduce mabibi kila every 2 months.
But personally, wacha
nitoe hapo kwa nitoe.
Rudi mama mpya.
nikwambie, haezi dictate kenye ana anafanya.
No, alikuwa na hata hamkupata vile alikuwa anaongea.
Haezi and
Unajua nyinyi mlikuwa mnafuata vile anafanya masi.
hebu tupatie recap. So walikuwa wanasema nini? Mimi unajua sikuwa nataka ni watch na hizo matakataka zake.
Alikuwa anamaanisha hivi, hata akaanza kucharaza kina nani, kina wale watu wanachezaga nao match, kina Merilinda, sijui kina Sherry Gabriel hivyo. Alikuwa anasema ukienda kumiti hizo takataka mnatapigi tapigi nazo, usipeleke mtoto wangu huko. Unaelewa? Ndio, as in leo alikuwa amechanganyikiwa completely, alikuwa hajui anasema nini. Mara kidogo kidogo, mtoto wangu nikikuja Kenya nampeleka kwa mama yangu Kisii. Ulisikia wapi mtoto wa Kikuyu akachukuliwa?
Ulisikia wapi?
No, it's just, and it's me, I get it.
Sasa nikuulize, Muli alikuwa achukue mtoto ampeleke akalelewe na mama yake Mkisii?
Muli
Eh, ana abaki kutap tap. Kwani mkuu
Ai, sasa utoe mtoto mwenye anaishi Kilimani umpeleke akaishi Kisii.
ako na akili mbaya. Kisii.
Kwa mandizi.
Enagoma. Kemogoroki.
Akene ni muguruki.
No,
Enagoma.
But nawaambia yule type mwenye anaweza kuja aibe
taria tamorerere taria
Kariaga mai
mtoto aende nayo.
gamai taria gamai.
kana kariaga ndore.
Magda, umejua yule anaweza kuja aibe mtoto atoroke nayo. Nyinyi mkiamka mnapata alishafika US.
Ai, atashikwa.
By the way, hiyo nayo itaweza.
Anaweza toka na Uganda. Anti yangu aliwahi toka na watoto Uganda, watoto watatu.
Lakini hawezi muiba mlete US, labda mfiche mahali pengine.
Anaweza enda na US, anatengeneza tu passport, si mtoto kuna jina yake.
Ata no, lazima atengeneze mtoto passport.
No, hawezi, hawezi, hawezi.
It's so hard.
Na Kenya unaweza
Hawezi.
It's not that easy.
tengeneza, Kenya ni rahisi
Hawezi.
Hawezi.
kutengeneza documents nyi watu.
Hawezi.
Kenya
Hawezi.
Uende US na kuna biometrics, hawezi.
unatafuta tu lawyer anaenda na
Nakwambia hawezi US ndio
Hawezi.
ndio
unafikiria.
Hawezi, hiyo nayo ni
Hawezi.
pia hey.
impossible.
Na mtoto mdogo.
Vice versa, Muli, then it's easy the other way.
Ufiki.
Mtu akiwa huku na wanafanyanga hivi, tuseme mama ako na watoi alafu amekosana na actually let me talk about the guy. There is a guy alikuwa na watoi wawili wakakosana na bibi yake. Huyu jamaa akachukua watoi akabook ticket akawapeleka Kenya. Unaona? That is easy to happen. But the other way around, first of all, lazima awe na nini? Atakuwa huyo mtoi amezaliwa Kenya. So what does he need?
A US passport.
He needs a visa first of all. Let's go down to the right?
Ama ana need visa ya Kenyan passport. Ako na Kenyan passport huyo mtoi?
And then he needs somebody kwa embassy, lazima mama atasign.
Kwani
Guys, it's not that easy to just ukiwa US, you just need a passport na unaingia.
Yeah, 'cause ni kama una kidnap mtoto.
Samir pia hapo alikuwa amesema, alisemaje? Samir alisema, ngoja mimi na
Una break off then.
Samir alisemaje? Ana time ya mtoto anazurura zurura sana.
Ah, hiyo ni ufala hiyo nayo.
Na yeye Samira ako na time ya mtoto, hata ashaimit huyo mtoto.
Ah. Yeye ako na wawili anakuanga nao saa ngapi?
No, huyu mtoto wa Ana, Samira hata anashindanga naye, anakuanga naye saa ngapi?
Hajaonyeshwa. Hajaonyeshwa.
Hiyo ni wivu. Now let me tell you, just because we yes, we are all responsible parents, but life does not just stop just because we have a child. No.
Yep.
Life still continues. Huu mtu ako na mabeste, anaweza enda kuwatch game, anaweza hizo vitu alikuwa anasema, anaweza. Just because you are out doesn't mean ati ako out from 5 p.m. to like 4 a.m. Hiyo ni uongo na he knows that. Hebu sikizeni huyo mtu akiongea, msikie vitu anaongeanga hata hazi make any sense.
Unajua
Scenario yenye nilikuwa nataka kuexplain ni scenario yenye nitaka kuexplain ni
tunamngoja tarehe 8 guys.
for example, huyo mwanaume amejuanga kucheza na kiliana, akuja acheze na kiliana akiwa Kenya, aende na ana kwa embassy apewe passport ya mtoto kama kuna citizenship hiyo.
Na mimi nikiwa wapi na mimi?
Unaenda una sawingi ni relationship after 2 days, wewe ni wa kusema.
No, but I'm not, what I'm just saying, it's okay.
Unakwanga one time.
Like people can co-parent, unaona? Me hata me I'm co-parenting like we kama leo mi when I went mi nimekuwa na mtoi wangu the last like almost one week. Nikimdrop madhake alikuja na fiancé wake. Me, I have not issue. As long as that person is responsible, treats your kid good, that's all you can wish for. Because imagine US, Muli, Magda mnaishi US. How many people unaona watoi ati mastepdad wao wanawatreat vibaya? Unaona?
Hata mimi
All you can wish is somebody who actually take care of your kid like the same way.
Oh yeah.
That's all you can wish for. Hizi vitu zingine za jealousy, sijui ameenda kukunywa, what the fuck?
Huwezi control kenye ex wako anafanya on their free time.
ni kweli.
Meanwhile, mavideo za bibi zake ziko nje zote, alafu ako hapa hivi ana troll mtu mwingine. Like come on. Anyway, hebu nisi
No, unajua alikuwa ameingisha na Benta ndo apoteze historia ya Gilo, lakini watu wa comment section walikuwa wanataka kumregesha kwa line, wakamjaribu wakajaribu, akafunga macho. Alifunga macho mpaka akafunga kabisa.
uliona alionyeshana dick live, nimeiona kwa rekodi.
Mpaka ikafika mahali akasema kama leo wale watu wa Mai Mahiu ona mwathi mata anotukumenywa ngai kumbe washa
Tena mkizima stima bado takunywa. Heini.
We Magda, unajua alifika mahali nimeona kwa I think ni kwa Udaku Trends.
kumbe maji
Alifika mahali akatoa mjulus nje.
Ay, Samir.
Hey, hadi bibi yake akamwambia ati wacha we wacha kuja nikupee. Akamwambia zima live. Hapo ndio live ilianguka.
But niwaulize aje? Samira ko Dakora na tunajua time yake. Na akikunywa anakuwa nimelewa kabisa mchana completely. Mnataka kuniambia anafanya kazi saa ngapi kwa Dollar Tree?
Sinadhani aliacha Dollar Tree.
Anafanyaga wapi? Jua kuna kuwaga mchana kabisa.
Alitoa guys, ati uongo hakutoa. Alitoa kalionekana kadot.
Alitoa.
Kwani watu walikuwa wanasema kadot kwa nini?
Guy, ati kadot.
Alitoa alifanya hivi, tuseme hii ni kanini kake. Alikafanya hivi.
Kwa nini sasa?
I swear to God. Ziko, endeni muone, kwani mnakwanga wapi?
No, but kwa nini alitoa mboro?
Alikuwa anawaambia awaonyeshe, sijui, I think ilikuwa, sikuwa najua hiyo story, but I think ni ile tu kuprove watu point. Because alikuwa anasema ati ni venye tu ni anaweza kuja dinyane na bibi yake live, ndio hizo story zote.
We Steve, umeona comment ya Dama ati Samiru file unemployment.
No, hiyo nao siwezi, hiyo nao Samila kona job. Like, and he get paid good, ni yeye ni manager, si ati anafanyanga huko. Hiyo nayo siwezi wekea vibaya.
No, but tunakumbuka leo wakati alikuwa amesimamisha kwa job lakini nafikiri alirudi. Alisimamisha kwa job by the way.
Ati iko Telegram.
No, mimi by the way
Kamboro kake kakaliwe kwa Telegram.
Siwache niwaambie iko wapi, kwani mnadhani mnasema ati ni uongo, ni uongo ulikuwepo.
lakini ngoja kwambe kitu. Lakini Damani kama Damani panda hapa juu kwa sababu
Huu Dama na yeye unajua anapenda kunicharaza sana. We Dama, nilikusikiaga siku ingine hapo ukiniaddress.
no, wacha na yeye, wacha na ni kama anajua kwa sababu gani Mkisii mwenzake, so anaweza kuwa anajua ni kweli.
Ati Dama ni mtu wa kusema ati hakutoa. Nyie hata mwe, anyewe mnanga muonanga. Let me tell you where to find it. Ndio niambie ni mimi nimewaambia mwalimu tena kutafuta muujiza wenyewe. Alitoa kidogo, like kidogo. That's it. Iko.
Ati Besi Besi amesema hiyo mboro ilikuwa refu alafu black.
Watu wa kuongeza vinywa hapa. Wa? Guys, mimi narauka.
Iko Telegram. We.
Isha kwa Telegram already.
Kunywa shot.
Senken.
Aroch.
Senken, fungua nini? Fungua microphone. Ama umeweka microphone wapi?
We niache we takataka. Tuongee na wazee wenye wamesha retire.
Hebu nikuulize unakuja lini? Unakuja when?
Ah, mimi nilikwambia sikutaki, sikundani na wazee.
By the way, what happened?
Ngoja kwambie wache ujinga.
Mimi nakuja, ndakutumia rich ticket yangu. I'm coming, but hao watu wa US wananishtua tu.
Kwa hiyo ukuja kutembelea ulikuwa una nini kwa WhatsApp, right?
Mimi nakuja kufanya kazi, mimi sikuji kutembelea binadamu yoyote umbo.
Lakini sipendi venye Samila alinigeuka.
Oh.
Unajua aliniambia, akaniambia, nilipanda nikamwambia sasa na mimi na bibi yako tuna ex, tuna date. How do you approve? Akaniambia by the way hata kuna hiyo recording aliniambia by the way hata kama kuna mtu mmoja anaweza taka hata wakuwe na Hanako za najua wewe you love kids, you take care of my kid, ni wewe Steve. And then leo anakuja ananiambia ati stay away.
I think alikuwa anafikiria ni jokes jokes venye wewe joke na watu, akakuja kuona hey, huyu atanigongea ex.
Kugongea ni constant.
Ako intimidated.
Si mimi pia nagongewa ai. Like, but I moved on.
Kugongewa ni constant.
Una move on, you move on. Why do you worry about somebody else ati yako out?
Anasikia uchungu.
How does that bother you?
Elewa, we ni beste yake alafu unataka kumkulia mtu wake. Baby mama.
But he knows very well
Magda, si wewe pia uko na ex husband, unataka kuniambia gongangi vipi uko nje?
Yeah, lakini sasa huyu anaona ni beste yako. Yeye anaona kama we ni boys wake.
Bas I delete namba yangu tukue strangers. Then it's not gonna feel like that.
Mkweli bro.
Barocha nikwambie, huyu ana bado anapenda Samir.
You know, nazi.
Hapana. Anasha move on kitambo. Ni ile hataki drama juu this guy has dramas.
Yeah.
Lazima akubali ile kitu huyu anasema.
Yeah.
Unaniget Magda? Kuna mahali nafikanga unajua Unaelewa ile mambo ya mapenzi, hakuna mwanamke uibishwa.
Hapa hiyo nazi.
Wewe mwanako tu alikuaibisha juzi, alikuaibisha tu na hiyo story ya GoFundMe. Kuna vile ulikuwa umemheshimu kitu fulani tu, kuna vile unamdharau. Unaelewa? Itakuwa ni hii. Yeah, mwanamke si kama sisi wanaume tunasahau haraka. Women don't forget easily, guys. They don't.
Lakini unajua watu wanaogopanga because after a while unaona ana amemove ako poa, then kakitu kanafanyika kidogo kidogo, unaona hivi, then kakitu kanafanyika. Si angeendelea tu kusonga na maisha yake, kwani hawezi kuwa single mom?
Na no. Wajua saa hizi Ana alishajaribu kujitoa kwa hizi ngori kutoka kitambo, kutoka hata ile wakati ile ya wedding alikuwa ashajitoa kutoka kitambo. If you guys are sharp.
But nikuulize Muli, no, let me ask you Muli.
But anaregeshwa kwa hizi ngori time.
Ati hanaja move on. We Obiero,
No, but ngoja
Asha move on kitambo.
wewe umeachwa how many times?
nikuulize Muli.
Usha move on.
Muli nikuulize, sahi mali kila kitu.
Koma. Kiongelea bibi yangu nitakublock hapa wewe Obiero. Tiga wana.
Sahi penye kila kitu imefika Muli, what is the worst thing Samira anaweza fanyia Ana? Hakuna kitu kubwa sahi, yani hakuna kitu hajamfanyia. Drama ishafanyika, like hakuna kitu ingine Samir anaweza fanyia Ana tushtuke.
Yeah.
Hapana, okay, ni sawa, lakini unajua kuna
If there was something worse, he already did the worst, worst of the worst. Sai Ana ako free, so she shouldn't even give a fuck what he thinks.
okay, wacha nikuregeshe. Ushaisikia mahali popote Ana akiongelea mambo ya Samir? Tuanzie hapo.
No.
Never.
No.
Unaelewa? Hata mkianza story hiyo mute ama atoke hapo, anajiexcuse. Hataki. Unaelewa? Sio zile kitambo ana yo ashakataa kitambo.
Anafaa katetize na huyu msee.
Ni zile huyu unaona sasa anafunika story ya Gilo, anakuleta Anabenta. Anabenta was nowhere to be mentioned na Samir mahali popote.
Wacha nikwambie we Kisdona, ati wa Samira achukue mtoto.
Whether kuna Steve, whether kuna nani.
Samira hawezi nyang'anya Ana mtoto. Nayo hiyo nayo ni uongo.
Kazi ana nguvu.
Hawezi mnyang'anya.
Nyinyi mnaishi kwani tuko Turkana ama tuko wapi siku hizi 1960s guys, ati mtu anyang'anye mtoto.
He's not even a responsible person. Hawezi. Ati Samira anyang'anye Ana mtoto aje?
You know,
Ana is not an anyang'anye Ana mtoto aje?
you know,
Ana is not an unfit mother. Ana anaangalia mtoto wake.
Ngoja nikuulize swali. Samir au watoto wake ambao wako US anakaaga na wao kweli? Ndio wasianang'anya Ana.
I don't think so.
No, you don't think so. Is the answer is no.
It does not.
No. Wale watoto wanakujaga wanaambiaga mama zao, we wanna see our dad. Wanaenda masaa mawili peke yake. Anaboeka. Wale watoto wanaenda. Hii takataka hakuna anaweza ile mtoto. You cannot drive these kids to park.
By the way, hawezi.
Hapeleka watu hii park tu waende wacheze. Apeleka watu hii tu mahali.
Ati kuna huyu Alpha anasema ati Samira kona full custody ya mmoja.
Ai. Wacha urongo wewe, mimi nimekaa na nani bwana?
Ah.
Nimekaa na kazi yake.
Hebu muulize what's the definition of full custody?
Nimekaa na anajua ni nini hiyo? Ngoja niwaambie kitu, nimekaa na ulizeni we, Vini ni best yako?
Hajui.
We Steve, Lukaku.
Yeah.
Yeah, Vini tunamjua.
Muulize kama mimi sijui Samir na sijai kunywa na Samir na mimi sijai kama best yangu si kazi ya Samir. Muulizie tu Justo.
Hebu Vini andika hapo chini, hata Vini anaweza kuwa hapa.
Muulize tu ama ulize tu Jemi kama mimi sijui Samir kabisa. Custody gani yako nayo? Ngoja mimi tunachekaga chini ya maji. Samir is nobody, guys. Nobody completely. Ni vile tu completely. Ni vile tu hata wakisi wenzake hataki kuja kumwaibisha.
Ati Winnie ako kwa Geoffrey, nifanye nini sasa? Nijidinye ama? Mi nakwambia, wacha nikwambie, all as parents, and I'm gonna say this again, mimi as a parent, mimi tuliachana na my kids mom, tuliachana 2019, and what I was playing and I was hoping, akipatana na mtu apende huyo mtoto wangu the same way napenda huyo mtoto wangu. I'm treat with respect and everything, like he does everything like me, and that's what I got, unaona? And I'm so happy. Mi hata siwezi taka waachane because I'm like, when akiwa na, hata akiwa na huyo mtoto wangu, like I know my son is 100% safe, he's cared for, like he's just like he's with me. Unaona?
Nikwambie kitu, nikwambie kitu.
Mi siwezi kuja ati na ma feelings nianze ati Ati ku catch feelings za nini?
Steve, nikwambie kitu hapo, unaongezea mani gani hapo juu? Nikwambie kitu na utaamini. Ana angekuwaga asha niangalizie ka 500 my brother.
Nikuongezea funguka.
Angalia, ana angekuwa ashaendaga majuu. Hata kama ni blunder alifanya kaza, angekuwa amefanya blunder tu juu ile accident ya Zaina Samir.
Long time ago.
Unajua Ana believes Ana ni vile hajai kama majuu.
Yeah.
Majuu yake kubwa ni wiki moja pale Dubai walienda.
Yai.
But Ana angekuwa ameshe yes, one week. Hiyo ndo majuu ya Ana. Kumbuka Ana pia ni mtu wa kutoka ni Shambik. Unaelewa?
Umesema ni kienyo.
Hey, nani wewe mtashuka mnatukana na najua ni mnatukana bibi ya nani?
Yo, of course.
Mi sijasema, nilikuwa nasaidia Muli.
So nakwambia aje?
We. Tuko same page hapa hivi ama mmeanza kuniruka?
Tuko same page, tuko same page. So nakwambiaje Steve?
Okay.
Ana angekuwa ameishi ni wale mademu tembea wanaenda at least Europe wanakaa hata kama ni Greece ama Turkey one week holiday anakuja US na kuambia angekuwa nasikia Samira atapika. Angemtolerate.
Kuja hapa block farm.
Lakini umesema juu yenu wa mayu.
Unaelewa? Hakuna demu ako na akili anaweza taka kuitanishwa na jina ya Samir. Wacheni niwaambie ukweli.
Hapo hujadanganya.
Mtu ameshachanuka. I'm telling you the truth guys.
Hapo nayo ni ukweli.
Hata sisi wanaume
Ni ukweli Muli.
Aya guys, andikeni true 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 hapo juu ni true.
unajua hata sisi ublanda sana kwa maisha, lakini I we are better off than Samir guys.
Yeah. Yeah.
Si wadanganyi kwa tabia. Kwa tabia kabisa.
Hiyo and then unajua wacha nikwambie mi after tulikuwa tunabonga na Hana Magda,
Like zile Muli, wacha tu nikwambie zile vitu zenye Samir hufanya. Haki ya Mungu mimi sijaiona hata wanaume wengi wako na ushenzi mingi.
they are disgusting.
Samir goes overboard. He's a narcissist. Yani he's inconsiderate. Yani ni mtu tu ghasia.
No, it's not, it's not that. He's a fool. Completely fool.
He's also a narcissist.
Timid.
By the way, he's a fool. He's a fucking and I'm not perfect.
Fool. Unajua fool haizi change.
I'm not perfect in any way, but let me tell you, the best thing naweza kuwa nafanya nikiwa na
Yeah. He's a fool.
Samir waibisha wanaume.
ni kama mimi niko na mtoto na mtu.
Hmm?
Magda, wacha nikwambie. He's a fool in a way that he would rather mi hata ndio nilikuwa naongea na Hana namuuliza huu jamaa, you guys will have this kid for the next 100 years.
Fool. Forever.
Na maybe nyinyi like we hope as parents tutakufa mbele ya watoto wetu, unaona, we don't nobody wants to lose their kids, si ndio?
Yeah.
So why would you make enemies na mtu mnajua you always be in communication because you have a kid together? Of course you don't have to be in communication. Na angalia, why does Samir never talk about his kids here? Because he knows hapa hivi angepigwa nini, restraining order na no contact order na hata waiona watoto, but anajua anaweza ongea ujinga akiwa Kenya and no nothing would happen.
Yes. Yes. Yeah.
But kwa nini asiongee na hizi stori za watoi wake wakiwa huku?
Yeah, because
Anajua mababy mama wanafanya nini. He's like he knows what he's doing.
Hata akiongea hawezi waita malaya vijana naitaga hao wengine. Mwambie afungue nini hivi, aseme nilifanya hivi na wako na maex.
Yeah. Yeah.
Mpaka kuna mwingine alitandika Samir makofi mingi sana guys.
Yeah.
Nikitaka ulizeni mahali hapo.
Ha, hebu tell us more.
Yes.
Eh?
I was there bwana. Muulizeni kama tuko Virginia kwa bash fulani akatandikwa makofi kweli kweli Samir.
My God.
Ati?
Eh?
Ati?
Ah. Hii takataka bwana kupigwa makofi kweli kweli.
Ati umesema nini? Na nani?
Na mdomo yake. Kuna jamaa mmoja Mkisii anaimbaga manyimbo, anaitagwa nani? Ana huko Kenya, anaitagwa sijui anaitagwa nani? Something.
Samido.
Kafupi hivi. Na ni Mkisii kanakujaga huku sasa.
Samido si Mkisii bro.
Oh, Mkisii, aha.
Kamkisii kafupi hivi anakujaga na kabeste ketu pia.
Si tunajua tuwe mbarambamba.
Jamaa si barabara je kuja ka state hizi ruhusiwa kuingia US. Atakuja kuvunja vunja stadium huyo. Kuna akili wewe uletee barabara US.
Ule unakuwa na mbaya mbaya.
Tamtandika makofi. Barabara atakuja state atakuja kuvunja vunja hawezi kuruhusiwa.
Aanze kurukarukia vitu na maspika.
Arukarukia vitu atashikwa. Ai.
Aha. So ati kuli happen nini? What happened?
Si alipigwa makofi.
Aya.
Na hiyo kiburi yake yote Muli.
Oh, yes. Ogego, yes, Ogego. Ni nani amepata? Yes, Ogego.
Nyinyi ndio mlikuwa mnamtetea.
Ni mtu ananijua kabisa.
Anaitwa Ogego anaimbaga poa sana huyu jamani, kajamaa kafupi hivi kanaimbaga poa sana.
Ati anaitwa Champoni.
Ogego. Anaitwa Ogego, hebu Google Ogego, ni best yangu ni mabeste zetu. Nishaenda vindu zake mob sana. Anakujaga US every year kuanzia kitu June hapo. Ashazoea kukujaga huku. Samira sasa atandikwa makofi huko kweli kweli guys.
We? Lakini it's just a matter of time.
Eh? Ushaimwona Wakisii wewe? Muulize
Nasikianga anaekea wanted.
Hawezi tolerate hiyo pusi yake.
Na kuuliza mshemuona mahali anaingia live hivi, at least sasa hiyo anakunywa na Wakisii wenzake hivi. Hata mimi wakati nilikuwa mlevi sikuwa mnaonaga anakunywa na mabeste. Sikuwa mnaonaga Steve, sio mnaonaga anakunywa na mabeste, anakunywa na kina Bigi, anakunywa na kina nani, kina Buda Boss, kina nani, eh?
Yeah.
Ni mwanaume gani huyu kunywa kwa nyumba tu peke yake?
Ah.
Nataka niulize swali if I'm wrong.
Do you know juzi
Yes.
tulikuwa kwa live yake. Akaniambia, akaanza kutuambia ati mimi nakanga kwa phone na Gilo. The longest nimekaa kwa phone without hanging up was 5 days.
What?
Nikamuuliza kwani hamuna, kwani hata aendagi ku hang out na mabeshte wake? Anasema sisi hatuna mabeshte.
Kuna kazi kwa simu 5 days.
5 days. Hebu imagine ukikaa 24 hours.
Mpaka anaenda kukata weight na dem yake.
Alisema hadi demu yake ati anamsuguanga ati wakiwa Kenya demu yake anakujanga choo Samila Kikunia ati demu yake anampanguza.
Oh my God.
Hapo kwa hiyo live
Hata acha hivyo. Wajua mimi niko na video fulani, si nikuamini kutumia hii video, niko na video fulani. Kuna hapa
nitumie, sitaonyesha.
wewe ukilewa wewe nawe uamini kaki. Huyu jamaa Samir, nitakutumia.
Nitumie V1s.
Huyu jamaa niongeze mani gani? Huyu jamaa
Boka.
kitu anapendaga hawa, anapenda mtumie mani gani mbili. Nimeongeza. Guys, kitu anapendaga sana sana anabenta. Ni because wale ni kama wanaona, wajua ni kama wanapush na sugar daddy fulani. Mshaona Samir in real life nyinyi ama mnaonaga nyinyi? Nyinyi mshaimkutana na Samir in real life?
Sami ni broki broki hiyo nani?
Hata acha wacha broki broki. Miguu ni miembamba, tumbo iko huku chini, anakaa menace times 2. Alafu hapa kichwa yake nyuma.
Ay God.
Oh yes, kichwa yake hapa nyuma guys.
Unaona hiyo nimechekesha all of a sudden tumekuwa enemy na enemy. I swear to God hata sijui nimechekesha kwa nini.
Utainuliwa.
Muli, you are fucking set up.
Utainuliwa wewe.
Unani set up hapa hivi na
Utafinywa.
nitafika.
Unafinya fruti fruti na hata aende ambie Jerry Mary nipatie laini mbili.
Hebu achana na best yangu we koma.
Rich kid mama nye. Hebu ngoja usikie.
Okay.
So huyu kuna video ingine hapo guys nitakutumia Steve. Yaani anabeta amekaa, acha tusitaje anabeta sana, anabeta ni sister yangu.
Ya usitaje huyo ni my wife.
Amekaa amechukua toothpick hapa wakija Samira hapa nyuma kuna kwa tu vitu vingi kama nani ameshaona ng'ombe zile ng'ombe za kitambo zile kuwaga na ile zinataka aje ile tukupe zile
Ngoha iko na ile
Gokoma.
goa hiyo kichwa yake hapa nyuma inakuwa na hizo vitu twingi. Sasa wanamtoaga sijui wanafinyaga finyaga nini hizo toothpick na tushindano shindano.
Ew. Dutu?
Oh my God, what?
Dutu.
Yes, hizo tu vitu. Yes, muangalie hizo tu vitu. Na nadanganya guys. Kichwa yake
Okay.
Oh, Gilo alisema.
iko na ndutu guys. Si ati alisema iko.
Oh, akona zile vitu kama ukienda kunyolewa kwa kinyozi unapata.
Hiyo zake ni growth, ni kama growth zile. Unanipata? Ni twingi, ni nyingi, ni kubwa kubwa.
Akona makilo kama makilo hivi.
Hizo ndo. Yes, mob hapa nyuma.
Yeah, alitushow by the way, hata nilikuwa kwa hiyo live akiniambia anakunywa hizo dawa.
Unajua amenona kama ngoima. Unajua ngoima, ng'ombe ngoima. Hivyo.
Ile kona kanundu.
Yes. Mimi Jamie Samir live live guys. Mara karibu 4. I swear to God who made me bwana.
Okay.
We, unajua hiyo ni
Na ameachilia mdomo hivyo mnaonaga anaachilia tu. Hata Kiswahili hata Kizungu hajui. Sasa ya Mungu bwana. I hate that bullshit.
Niambie mturn camera ama live yangu okay.
Alafu
Lazima nirudi. We.
so mimi nakwambiaje?
Aki Muli anaweza kukudescribe hadi ujichukie.
Yaani nakuuliza hata ule jamaa, hata wacheni waambie ukweli. Hata ama dem wenye namtolea nguo. Huyu jamaa mwenyewe akitoa nguo bwana, anakaa ile una nani anajua ile tadpole? Yaani ile
Ai God. Anakaa kama toad, kama ile chura ya shambani.
toad, ile chura ya wakati wa mvua.
Ai God.
I'm telling you the truth. Steve, nikutumia ma videos ama utakuja kunianika useme ni mimi nikutumia mimi ubaya najua kuruka.
No, wacha nikwambie. Okay, actually this is something that happened on live. Ziko kwa recordings. Alituambia, nilimuuliza hiyo story nikamuuliza, na hizi watu wanasema sijui Bilo alisema unakunywa blue pills. Akasema mi niko na hiyo, it's like a condition, hata aliita iko hapa nyuma ya kichwa. Tulikuwa live, si kitu naongea ati chini ya meza.
Up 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 eh.
Akasema
Ni kweli.
Ako na ngataa.
anakunywa zilikuwa so bad that he had to take medication for.
Unajua kuna shingo yani kuna
Lakini I think unajua kichwa yake hapa hivi inakuanga ni inajifanya hivi.
Ako na zile shingo zile za watu wanono, ile ngataa. Inaitwa ngataa ama ni ngata?
Ngata ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Alafu sasa kuna hiyo mavitu. Sasa wanakaaga chini wanaanza kutoa toa na
Wanaidunga dunga na toothpick.
toothpick, anasikia tamu.
Oh my God.
Nikikuonyesha videos utashangaa wewe. Basi siku hiyo siku nyingine anaambia best yangu fulani, sitamtaja jina, lakini alikuwa anamuita nini? Alikuwa anamuita wanaitanaga ombogo ombogo, inamaanishaga kwa Kikisii inamaanishaga jamaa jamaa kama modu modu hivyo.
Modo wa nyumba ya.
Hadua dua. Anamwambia hebu nini? Ni kuna hapa nyuma. Unajua
Alafu ni boy mwenzake alikuwa anamfanya hivyo.
unajua sasa anafanyaga shingo, sijui kama ni describe aje. Unaona shingo vile mtu unajua ni mnono shingo anajaribu kuna hivi ndio hiyo kitu. Unaelewa, anataka kudhua dhua. Noranyita.
Eh.
Niongeze bandi gani basi ng'ombe. Magda, niongeze bandi gani?
Oh, ile akaunti yangu ingine ndio iko na do, hiyo ina do.
Ati nikale kamkuno kuno kanakuwa katamu.
Kale kamkuno kuno kana kwa katamu katamu, sasa anajaribu kuambiwa ati ni due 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 due. Niko nena Kikisii.
Guy, that's disgusting.
I'm telling you. Si mimi nishamuona la wewe unaona kabisa nini?
Ushawahi kuna kuna hapa Magda ni kama hapa. Ushawahi kuna kuna hapa unasema ay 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 ay. Hey, hiyo kitu ita slap.
Unasikia tamu.
Guy,
Yes.
Kumbe ni dry skin uko nayo unafaa usugue.
Niko nayo.
that's Steve.
Guy, unajua nitakanyangwa peke yangu utaona.
Alafu ngoja nikwambie kitu. Steve, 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 alafu unajua hata wewe una kipara wewe.
Ah, pia mimi nitakanyangu usijali.
Huyu jamaa hana nywele hata moja guys.
Alafu kakichwa kake kanachomokanga hapa juu.
In real life. No, hiyo kichwa yake inakaa ngoto question mark. Haki ya Mungu in real life. Si bila mjua guys. Steve, unaongeza mani gani haki ya Mungu? Kaina mamangu.
Oh, ndio niambia nilikuwa nakuwekea money gun ucharaze.
Wajua no, unajua ubaya mimi nitashambuliwa na mama yangu. Ubaya ndio huo.
Hata mimi sinajua nitaguziwa, lakini mimi ubaya mimi we are telling the facts. We are not tumchongoi or anything facts.
In facts. Facts, yeah, in facts. In facts.
Lakini hiyo kitu sina mtu upata juu ya kwenda kunyolewa kwa hizi mavinyozi dinji dinji.
No, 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 no. Hiyo lazima one of your parents walikuwaga wanakojoa kwa kitanda ama walikuwa wachawi.
Ai, guy.
Oh yes, kwa Kisii. Mimi sikuwa naishi na Wakisii.
Ah!
Mimi sijui mimi nilikuwa naishi na Wakisii guys.
Aki Muli walai wewe mbinguni huoni.
Aki Mungu mimi simpandishe Mkisii hapa mwambie. Si mimi niliambia kwa, si mimi nilikuwa naishi na Wakisii guys. Nimekaa na Wakisii almost is this 6 years guys? Judela wana Wakisii tupu guys.
Guy.
Hata wacheni simu kwa simu nyingine, acheni pigie Mkisii. Sasa ni saa ngapi yuko Delaware? Nimuulize. Mtasikia tu.
No, Delaware ni 3 am.
Wakisii kabisa. Juu mimi kwa naulizaga aje?
Kwani Christina ushaiziona ati that's different zinakaa vibaya haki.
Zinakaa vibaya.
But unacheki hizo vitu like me I've had where nilikuwa na ukijinywa na ni kama ingrown hair, ukichukua ile 99% alcohol unacheki ile ya hosi hiyo, we unajipaka hivi inatoanga hizo vitu by in a night.
Rubbing alcohol.
Yes, but the 99% one inazichoma, unaamkanga hivi unakuta una. Yeah, it helps a lot, by the way.
No, zake ni chronic kabisa, sina kwamba ni tutu zimemea kwa kichwa. Jiga zimemea kwa kichwa. Waje jiga waje kwambia kitu Steve. Ushika Murang'a wewe?
Murang'a ni wapi?
Murang'a ushajua, unajua Murang'a? Like nini?
Oh, mahali oh, mahali akina nani Cindy alikuwa anachapiwa.
Mi nilikuwa na tucousins twangu twa Murang'a.
So unajua mimi nikiwa AP nilikuwa nakaa Murang'a.
Kwa kale kamteremko Cindy aliangushwa.
Hata mkaoshwa, unajua hizo vitu zinaoshwa mafuta hata kerosene.
Guy.
Aki ya Mungu kesho bado tu zitamea. I'm telling you. Ni za laana.
So what's the solution?
Na si Samira aende kwa dermatologist na hizi pesa zake.
Dermatologist ziende kwa Damana, Damana dermatologist mwenyewe.
Oh, Jesus. Muli yake unakuanga fala.
Ama apewe nini injection ya steroids. Si unajua steroids zinamalisha kila kitu.
Unasikia mtu akinini, wewe unasikia mtu akidinya nini, akidinya jilo anaanza kulia Kikisii. Woi, ya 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 babi ya. What the fuck?
Ati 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 ati.
Ati mabi ya ya maya ya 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 mabi. Tuko na video. Sasa ndio nyumba niamini.
Ah, Samiri utafa.
Unajua ni vizuri mi na deactivate account leo, nitarudi next week on Thursday. So
Mimi niongeze money gun deactivate pamoja. Mimi si deactivate. Sina mwambia nipandishe hapo juu. Unaogopa nini ushazaliwa? Mimi namwambia nipandishe hapo juu. Ai, kwani gani?
lakini siku hizi wacha nikwambie matusi usiwahi like matusi zingine ai usiogope matusi.
Siogopa. Siogopa.
The worst thing ni mtu akwambie na facts. That's what hurts.
Tunakupiga na facts.
Facts hiyo hurts. Hizi zingine ati yeye sijui nini, ah, hizo hiyo ni normal on TikTok.
Facts kama facts. Ah. Alafu wajua ukiwa na mdomo kama mimi, ile matusi umetukana nayo na kurudishia, lakini nakurudishia kwa njia nyingine, yani inakuuma. Inakuuma. Yaani sikuchukua direct, lakini nakurejeshea hiyo hiyo tu. Lakini nitakuuma kabisa. Unaelewa? Kama kuna mtu aliniambia ati mamangu ana chupi, nikamwambia wewe umezoea kuangalia mamako akiwa havai suruali, unafikiri mama za watu havai suruali.
Ha.
Hiyo unafikiri ilikuwa inauma aje?
Hiyo haiwezi uma sasa cause yeah, exactly, like anakwambia kwani wewe ushawaona, like what the hell?
Yeah, inamaanisha yeye anaona what the hell?
Wewe huwezi jua kama ako nayo ama hana. Hiyo it's none of your business.
Yeah.
Ah, yeah, I don't care.
It's not my business. Yeah.
Sasa unataka kusema anaendanga akichungulia madhake.
Kwa hivyo anaona kizungu madhake ndo anajaribu ku project sasa mama za watu hawana suruali.
And then look at this.
Yes.
Zidadi, let me ask you. Siku hizi sahii tu hii generation tuko mademu akienda out hata wakiwa na tu dress wataki ionekane wavaangi, alafu unakuja unasema yeo ndio matusi na demu wa 21 ama 20 25 30 akifanya hivyo, oh, all of a sudden it's not a big deal.
Yeah,
It's okay hata kwa ukiwa 60 utaki kuvaa si ni shida, kwani it's normal.
Sasa mimi madhangu na mahali amefika ni mahali pa kuvaa diaper. Unaniambia vae chupi ya nini? Eh? Kama mimi niko 69 years, madhangu kwa miaka mingapi guys? Na mimi ndo last born.
92. At least 92 93.
Karibu 90, si ndio? Anavaa katakundu ama chupi ya nini? Si avae diaper? Ama? Ai.
Sijui.
Sasa wewe mimi nakuregeshea na matusi yeye umetukana na kurudishia nayo, lakini nakuuma, nasema wewe enyewe jamaa naye ni hatari.
Anyway, TikTok. Sasa niulize, mnaonaje hii ma relationship mpya imeingia kwa mtandao?
Na ni nini wanasema Biggie analia?
Ai.
Kwani analia tayari already?
Hey, Zuma, acha niende huko.
Unajua
Wewe kuna ugali
Guy, wameanza fighting.
Kulala mimi sijakula bedroom.
Go back. I'm coming. But please, let us become a child. And then kids are
Aya.
Let me just sleep. Please. Sleep. Leo kuna drama tunapea watu. Leo ni mimi na sikize kwa background. OG is still maintaining. Ah, babe, come on. Pressure is starting to piss me off. I swear to God.
Unajua Pesh akilewa,
Basi enda ulale.
Okay, no, I want to be.
No, actually down. Masi, you're naked.
Pesh ni yule akilewa atachoma.
Don't do that. Come on. Come here.
Hiyo nao nakumbuka.
Just lay down. Just lay down, please. Just lay down, please.
Ni kama Aruch.
Lay down.
Aruch alilewa akaingia kwa closet.
You got a long day.
Na Damana akilewa na ficha, badala aende kwa sisi umeenda kwa choo kujificha nani kwake. We?
And then uone Biggie anataka tu ataki mambo mob. Na pesa yeye atulie, I think
Eh, hataki mambo mob.
Kwani za Bigi hazijashika bado?
ni usingizi na
Hapana, unajua ngoja za Bigi anza shika hii round time round kwa sababu last time Bigi unajua ile msomo tulimpatia huku ali yenyewe alikuja kaona hapana, I'm losing watu wengi kwa ground kwa sababu ya kiki hakuna, unanipata?
hazijashika.
So sasa hizi haiwezi fanya mablunder kama hizo, unaelewa?
Yeah.
Haiwezi fanya mablunder kama hizo because right now nini Bigi ana mabeste kwa ground.
Yeah. I swear alikuwa anapoteza mabeste at a very high rate.
Yes, so akakuja sasa hii lazima acheze chini, unanipata?
Mhm.
Juu huyu since Sister Duna alikuwa ameniambia nakuja. By the way, seriously guys, naweza waandikia mpaka evidence guys. Alikuwa ameniambia na kama huyu amekuja kuprove, unaelewa?
Mm.
Yeah.
Na drama na ikuwe drama ndo trend of which me and I we know and everybody knows, unaipata? Lakini za Bigi has a lot, kuna mabeste ku lose na nini, so unaona anacheza chini na lazima atacheza chini, unani get?
Yeah.
Juu kama kadi ya Uber,
Aya bana, mi wacha nikwambie, we today is not even, it's not even 7 hours.
kadi ya
You give it until Friday.
account ya Uber, ndio nakwambia account ya Uber ujue ilichukuliwa.
Wacha.
Usiseme nyamaza wewe nawe,
Alifanya nini?
ilichukuliwa na mwenyewe kadi ya Uber.
Kwani haikukuwa yake?
Alikuwa apeleka na yake mimi na yule demu mwingine Bianca. Si unajua unaweza fanya hivyo?
Hey. Sasa ata McDo aje.
Tikweka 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 tikweka.
So lazima asimp, no wonder. Lazima asimpie huyu basi.
Umemwona kwa mtandao of late?
Eh, kumbe ni kubaya. Lakini we Muli unakuanga na inside information.
We ni umbea akibuli, we ni Mungu wa umbea.
Ile Seattle yote mimi nakwambia mimi nikuletea je Seattle mnashangaa kabisa. Mimi najua naonaga watu wakichapa Seattle fake nashangaa. Mimi nakuwa kwa ground. Naletea kwa ground kwa raw. Unajua Steve, nikwambie kitu, nilikuwa nataka kurushia by the way, nikasema huyu Steve akilewa atakuja kusema ni
Ah, wewe kazi yako ni kurushia tu hapa na hakuna kitu unanirushia.
No, nilikuwa nataka kurushia hii akina Gilo kutoka kitambo. Unakumbuka ile siku ukitetea pale nikamwambia Steve nyamaza. Huyu Gilo is not innocent.
Yeah.
Nikikupatia aka ni kamalaya. Unakumbuka mkaniambia hapana hapana hapana, alafu sema kasema sasa ile kwa nataka kunishambulia, nikamwambia wewe nyamaza wewe kwanza wewe. Ile kupeana unapeana hapa unapanua panua kumanina, wewe ni mtoto wa wapi?
Yeah.
Alafu nikasema shindani wa mtoto. Juu tukiangusha na uliona nilikuja kaanguka. Nilikuwa naijua tayari. So ukisikia nikikwambia kitu Steve na Magdana everybody.
Ulitoa wapi? Ulitoa wapi hizo mavideo?
Si ulize kina Magda, mimi kutoka Facebook mimi nitakuwa shirika la ujasusi. Ai, shirika la ujasusi duniani.
Na watu wote mme request, mnakuja kuongea ama mnakuja kumute? Cause kama mna mute
Kuongea.
Niaje
Aka
chukeni
Steve?
nikapapi Cassandra ama nikapapi gani?
Kai Magda.
Mtu akipanda hapa, mtu akipanda hapa juu.
Huu ni papi, huu ni papi.
Ule.
Hey papi.
Hey Magda, sasa hivyo sasa unafanya nisikupende tena.
Oh, ni papi.
Mbona uniite hivyo wewe?
Nani?
Oh, Kapapi Cassandra.
Hapana, jaribu Magda.
Ngoja, huyu papi,
Kwani mliachana?
Magda, unajua papi ni
ngoja ngoja ngoja, huyu papi alikuwa beste yangu,
Aki Akira.
ni dogi.
alikuwa beste yangu na kadem kengine kembamba, kadem kengine ka Italy kalikuwa naitwa aje?
Muli, pia unataka kuniingilia? Koma.
Kalikuwa naitwaje kadem?
Moderator, mute Raf.
Walikuwa beste zangu guys, walikuwa beste zangu. Sio akachukuliwa na sijui ni alikuwaje?
Tulia, cheza chini.
Kwani papi muliachana?
Na.
Pewa we umeomba tangu Facebook. Umeomba miaka ngapi?
Nimeomba lakini umesikia hata nikikuja nikikelisha sufuria hapa nikiomba.
Umeongeza na wizi auntie. Wacha watu wasaidike.
Nimekuuliza umesikia? Umesikia nikiomba za nyumba?
Ah, achaneni na huyo nini, achaneni na huyo mama, mwacheni nani, mwacheni huyo mama guys, leave her alone.
Wewe usituletee. Nimekwambia let me tell you Lady Jacqueline, hatumwachi. So long as anakuja kuomba hapa kwa social media tutapambana na yeye.
Yeah,
Hata mimi pia nikikuja nikiomba hapa kwa social media pia mimi munigware vile vile tunamgwara. Period.
I know.
Hapa ni tit for tat.
Wewe unaichukuanga tu kama mchezo, kugwara kugwara, but you're destroying her.
Kama mtu ngoja, hapana, ngoja, ngoja, ngoja nikuulize swali moja. Huyu ni Titoke. Titoke tushaimgwara tukimuuliza, tukimwambia ni omba omba, hajai kukuja kaeka sufuria lake hapa, unasikia? So kama anataka hivyo afanye kama Titoke vile anafanya, period. Lakini kama ni kuombaomba, hata mimi mkinitombaomba sikasiriki.
Kwa hivyo kwa hivyo hata wewe tuanze na all the cases umeomba, zingine umeiba.
Mimi am okay and I will not complain.
Sisi sote ni wezi, okay?
Of course, Lady Jacqueline, I swear to the living God.
So achana na kupendwa raha auntie. Auntie, saizi uko level ingine.
Level gani?
Wachana na kupendwa raha.
Kwani tumemshika?
Hapana, saizi uko level ingine, focus.
Wewe usituletee.
Achana na huyu mama.
Koma, tuko
Kinyozi.
Hapana, achana na huyu mama.
Mwakio, hebu
Yeah.
Yeah.
niulize Lady J.
Okay.
Jibu hiyo swali ya chuma. Chuma zinaanzanga kwa foundation ama kwa roof?
No, no, no. Chuma inaanza kwa foundation, but ili uone chuma inaonyesha.
Mbona hiyo picha ya Edna, hiyo ya Edna haina chuma?
Listen, listen guys. You guys know how people build in Mombasa. Ili uone chumba, normally you have to get to the lintel. Ndio sasa utaona chuma vizuri. But most people in Mombasa, they just wanawekanga tu hizo blocks. You know, I'm also building in Diani.
No. Ah, ni uongo, ni uongo, ni uongo.
I know what I'm talking about.
Uongo, uongo,
No, no, no.
Haya,
That is a
uongo,
sawa, wajenzi
lie.
uongo,
wenye wamejenga manyumba.
Construction ya nyumba ni construction bwana,
Haya,
uongo.
tumejenga. Hey.
yeah.
Chuma huanza kuonekana kwa foundation na inaonekana throughout.
Most of you have not built even a kitchen, a chicken coop.
And we don't care.
Huyu mitoto utapata hata nyumba ya nini shimo
And we don't care.
Construction ya nyumba is the same.
hajaijenga, lakini ako na mdomo juu ya
Hata kama
Construction ya nyumba
venye
hatujajenga we don't
ni the
watu jenga.
care.
Ai bwana,
Tuko hapa kuongea.
Hakuna ya Mombasa na hakuna ya Nairobi yawa.
koma, achaneni na kupendwa raha, mwacheni bwana.
Hey. Hakuna construction ya Nairobi na nyingine ni ya Mombasa.
Hmm?
Construction is construction.
No, there is a way people build in Mombasa. It's a fact.
Ni mitoto.
I'm also building in Diani.
No,
I know what I'm talking about, mitotos. Chuma ni mzuri, chuma ndio nyumba.
no.
I know that. I've built many properties. But there is a way the people of Mijikenda build. It's a fact. Auntie amenyamaza tu, lakini atakubali ya kwamba wa Mijikenda wana build kitofauti.
Ni sio traditional house, hii ni
Unajua na Lady
Bwana,
modern house.
Jacqueline, nimechoka because you are lying.
hebu mkome.
You are lying ndo nimechoka.
Oh, Lady J, you are lying.
Haya
Hapo
Mi siwezi
basi,
unatudanganya.
bishana na wewe by the way.
Mwakio, Mwakio, kenye nakuambia, achana na huyu mama, achana na nani
That is
We usijaribu kuniletea, nimwache nimemshika.
kupendwa raha.
Wewe usiniletee.
Hapana, achana naye. Auntie, unajua kwa hii vita sauti yako ndio kubwa kushinda ya wote.
Kupendwa raha ni Mjaluo kwanza, sio Mijikenda.
Achana na nani kupendwa raha. Do one right
Unajua hivyo sio Mijikenda,
Wewe enda huko kwa Lego baby,
thing, leave that woman alone.
ni Mjaluo.
utuache sisi watoto wadogo hapa bwana.
Ah, hapana auntie, sio sisi, ni wewe na kuongelesha.
Wewe ushaolewa, ushadivotiwa, ushakuwa lele.
Auntie, it's you I'm talking to.
Ah, hebu tukome. Ah, hapana, tutaki, hatutaki.
It's you I'm talking to, sio everyone.
Guys,
Because you're the
Wenye
tuendelee na mada.
one leading this army, this big army.
waibiwa pesa waibiwe.
You're the one leading it, babe. And you're better than this.
Guys, ah, Lady
Lady Jacqueline.
You're better than this, auntie.
Lady Jacqueline, mimi nimeingia sahihi.
Saizi uko level ingine.
Lady Jacqueline, ona
Hizi ni mawat.
Listen, please.
mjinga huyu.
Hizi ni nini bana?
Sawa. Lady Jacqueline.
Amwache huyu mwanamke ako na mtoto disabled. Mwacheni.
Lady
Lady Jacqueline.
Ah, bwana.
Titoke ongea.
Listen. Sikiza Lady Jacqueline. No one is here to bully.
Yes, it's okay.
Hakuna mtu amekuja hapa kubully Kupendwa Raha. It was a topic. Unaona ni topic ilikuwa imetoka mbali, umeipata katikati. So withdraw your statement ya kubully Kupendwa Raha. Kupendwa Raha mwenyewe amekuja amepanda hapa kwa sababu anajua kuna heshima yenye tunakuanga tumepeana. It is not bullying. Okay?
Aya, Mwakio, tunaingia tap tap saa ngapi basi?
So.
Hebu niambie nishuke sasa niende zangu.
Mimi na judge simu ndo niingie. Nimepata lion nne.
Nimeona uko ranking. We mama, nani alikupa my universe leo?
Lion nne.
Hata nimeumwa.
Sorry pole. Titoke sorry.
Nimeumwa.
Anyway, guys, bye bye. Thank you for hosting me. TikTok yake mwacheni kwenda raha guys, please. She's okay. Wenye watamsaidia watamsaidia. Hii TikTok, anyone can get support, anyone. Like wewe unaweza sema ah, simpati, sichangi, sifanyi nini. Lakini huyu mtu utapata kwa kona moja ya TikTok ako pia na nini, their own whatever, kanisa yake, wafuasi wanajipanga kama jeshi.
Lady J, you have just made her story worse than it was.
Yeah, it doesn't matter.
Oh my,
Nini, Kinyanjui, she wasn't expecting money from you, so it doesn't really matter. Those who love her will continue supporting her mpaka malize.
Lakini Lady Jacqueline, Titoke,
no, you know, it's like you know
Yeah.
Kinyanjui, kina Edna, Y2K ni maanalyzers.
nothing about construction. Kumbe wewe ndio
Let them analyze. Let them talk.
Yeah, please.
Yeah, but you see, you know, when you're analyzing, Auntie, like the way that we analyze, we base our analysis on facts.
It's their platform.
When someone is telling you this is indeed her house, why not take perhaps start your analysis from there? And there are many people. In fact, mimi naweza direct mtu mpaka kwa hiyo nyumba. Waelewa? Because I know the estate, I know the area.
Hiyo nyumba si ya Mijikenda.
Start your analysis from that point.
Umesikia Lady J?
You understand?
Na kupendwa raha ni Mjaluo.
Of truth.
She's not Mijikenda. Can you agree with that?
Ati? Ati?
Kupendwa raha is a Luo, not a Mijikenda. And that is a modern design.
Huyu Mwakio ndio Mijikenda, huyu ni Mijikenda. Sasa naambia hawa dada za kupendwa raha YTK na Edna wanamuuliza nini? Ya sister yao anapata usaidizi TikTok, wanamuuliza nini?
Hapana, si kuulizwa nini. Mwanzo
Lady Jacqueline,
Ah,
kupendwa raha, ngoja nikwambie, kupendwa
stop gaslighting us.
So can you
raha,
this is a modern
call me tribe or whatever you want, but we want more of our sisters to benefit from this platform.
ngoja ngoja, kupendwa raha, kupendwa raha, ngoja Lady G, Lady G, Lady Jacqueline,
More Luo women should benefit from this platform. Kupendwa raha, nyumba yako tutajenga tumalize
sawa sawa, mutamjengea, lakini ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, mpendwa raha akitaka pia kuchangiwa na kila mmoja, aache kukaa kwa live zenye watu wanaadresiwa asubuhi mpaka jioni.
mpaka uingie ndani, hakuna not way. Yeah.
Saa ile anataka mchango na anazunguka kila mahali akitafuta usaidizi. Maanake anajua mchango huko. Sasa saa hii anapanda kwa kila platform, lakini saa ile yeye watu wanaadresiwa asubuhi mpaka jioni, morning from night, yuko hapo na anachangia. Sawa sawa, are you okay for that?
Listen, Anita, skiza. Listen, mimi, wacha nikwambie venye.
Eh,
Let me tell you how I managed to raise millions, 10 million exactly for my schools. Mimi nilikuanga ngoja nikwambie, days before mchango nilikuanga na chamba, na chamba vizuri.
hata mimi nilikuchangia by the way, Lady Jacqueline, si you know?
Waelewa? Na chamba kila mtu from Sialo Queen to MC Chris, kila mtu.
Mambo alibadilika Lady Jacqueline, sasa sio hivyo, sasa sio hivyo, mambo alichange.
Alafu nikapata traffic ya mchango. Wacha mtu afanye, Anita, wacha nikwambie, wacha mtu afanye mchango yake venye anataka. Waelewa?
Yeah.
Wacha mtu afanye. Some people use kucharaza watu to draw traffic, mchango inaenda nywe. Wengine wanataka wakuwe low key, hawaongei, hawakosei watu, alafu unaona hiyo hata hakuna watu wanashow up.
Lakini ameambiwa na Atimboro atoe hiyo posta yake, ashachangiwa, ashamalizwa. Upo nyonyo ama hauna habari?
Ah, mimi
Ameambiwa na Atimboro, toa hiyo posta uweke yenye ambayo
Auntie, mimi, I'm just talking about Kupendwa Raha.
Okay.
That is the only person I'm talking about, Kupendwa Raha.
Ngoja. Bade dongo. Si ya Boro.
Unaelewa?
Hapa ni the same same area hapo, hata kama sio hiyo, lakini ni hiyo area kuna kumefanana.
Yeah, lakini hiyo ni nyumba yake. By the Anita, I'm not lying. Hiyo ni nyumba yake for real, guys. Ni yake.
Ya kama ni yake, congratulations.
Amejaribu. I swear amejaribu guys. Amejaribu.
Watoto tunataka kucheza na matope. We ni mtu mzima, hebu shuka.
Aya, wacha twende tucheze. Okay, bye bye guys. Bye bye. Thank you Tito.
Bye. Haya, sisi watoto tubaki,
Thank you.
Bye bye.
Aya.
mama yetu ameshuka.
Wacha enda kadanganyane huko mbele.
Tuendelee guys, niko hapa kuwasikiza, alafu mnitoe hapa big screen wapenzi.
Ni kama ameharibu zaidi hii story.
Fainted.
School. Aya, the way amepigia huyo mwanaume, mwanaume amemruka, then all of a sudden the lady anakumbuka Lady Jacqueline clearly. Then Lady Jacqueline ako na picha za barabara but hana picha za nyumba. So me, I'm left with more questions than answers at this point. But sahii nilikuwa 100% the two houses are similar, but sasa historia ya chuma na nini, nimerudi huku chini kidogo, niko sahii at 80 something. 80 something.
Hata mimi wamenirudisha, mi niko almost 0%.
First of all, nani akianza statement yake amesema She only went to the house where they live, not where the building iko, number one. Akipiga huyo mwanaume simu, remember akianza hapo awali alisema eti I'm also buying a land hapo chini, hapo kwa hiyo nini. All of a sudden she's not buying a land. All of a sudden ana namba ya seller. Kupigia seller, seller mwenyewe amjui, hata sijui unaongelelea nini. Simpigie huyo mama, kupigia mama, mama pia like she has no clue who she is. But you want to claim umenunua land kwao. Oh, imebaki tu kulipa. Like if you're gonna lie, lie straight up vizuri. That's not how you lie for somebody. Umemharibia by the way. That was the dumbest thing you did.
Amemchomea. Amemchomea.
Umemchomea vibaya.
Niwaulize,
Umeulizwa mara tatu,
Umesikia venye anasema mambo ya chuma.
By the way, amechoma hata ili kupendwa raha
There is a way that
amechoma kuchoma.
angejieleza tu mwenyewe. Amemchomea mbaya sana.
She didn't do, amemharibia kabisa.
niwaulize,
Hata mwenye nakuzia land huwezi mjua, huwezi kuwa na namba yake ati I trusted nani.
niwaulize, hata kando na hapo, mnaenda mbali wapenzi. Pale mwenye nyumba alipoanza kuelezewa ati Rukia, anauliza ni nani,
Yeah, Rukia ni nani? Hata ajui hao kina nani.
alafu ajui. So watakuniambia mama anaweza fanya kitu bila mzee na ploti ni za mzee,
Na, no, ploti ni za mama, baba ndiye anauza.
Ni za mama ama ni za baba?
Ni za mama, baba ndiye anauza. Ni za mama.
Na ni bwana ni bwana na bibi, right?
That lady owns a lot of properties. Those are all her properties.
Unamjua mitotos?
But what the husband anauza, that's what she said. Comment section can help, but that's what she said.
Make it make sense. Property ni za mama lakini baba ndo anauza.
Baba ndiye anauza.
Hapana.
Na baba anauza land,
alianza hivyo, alianza hivi,
Yawa.
hajui hata customer yake ni nani.
kusema ni za baba, that man is rich, alafu akasema in fact she is, ni mwanamke, akabadilisha kukuwa mwanamke and now they are couples and Jogi are all over
Sasa za baba.
Si alienda kutafuta kwa simu akasema ako na photos.
like
Kurudi ana picha yote.
Hakuna picha eh.
Wacheni mi nishuke, wacheni mi nishuke, huyu mama ombaomba pande hapa juu, asikuja akasema ati ni mimi ndo nimemzuia.
na ameona akipita picha zingine hapo.
Aje ajieleze, hatutaki Lady Jacqueline. Yeye mwenyewe akuje, huyu mama ombaomba akuje ajieleze. Niko hapa chini. Thank you.
Ah, lakini usishuke, unashuka kwani utamgonga akipanda?
Unajua anaweza sema ati singejieleza kama Mwakio ako pale juu, so sitaki excuse. Wache nikae, si eti naenda, niko hapa chini. Akimaliza narudi tena, sawa?
Hata afadhali tukuchangie wewe uende ground.
Mi nikifika huko naenda kubomoa.
Kinya.
Eh?
Turn off wifi.
Wacheni nishuke, asikuja akaenda akasema mimi singejieleza.
Tafuteni ya Malsonko, tafuteni ya Mal.
Wache tu nishuke.
Amalsonko akipeka.
Wache asiendi mbali na katua hapa pende hapa hivi. Haya, si yuko hapa kwa comment section, wacheni nishuke. Tito mpandisheni, atakuja uambie singeweza kupanda, adui yangu Mwakio alikuwa hapo. Sasa adui anashuka ajieleze. Thank you.
Wakiwa unaenda game, unaenda game.
Adui kuja uende kuja kwa comment.
Hmm? Ukiwa anaenda match. Hiyo ni njia ya kusema
Lakini T, hebu sasa tu let me tell you. We were here. Mimi I still naona some similarities with both houses, but sasa Lady Jacqueline ameharibu, and why would Kupendwa Raha choose Lady Jacqueline to be the one kukuja kujieleza on her behalf?
Okay, Lady Jacqueline. Mm, that's true.
A person that went on the ground in December.
Mbona amechagua Lady Jacqueline ndo akuja amnini am represent?
Ah, Lady amemharibia. Ah, Unajua hata tukianza Edna tulikuwa on the same page tukisema tunaona zikifanana, lakini sasa Lady Jacqueline amekuja akaharibu kila kitu. Kwanza alisema ako na picha, alipiga picha kwa ground ya hizo nini, unaona, alafu tena anageuza anasema ana nini, anatuonyesha picha, kumbe picha amepiga akiwa kwa gari.
Na hiyo story ya tribe, by the way, Lady Jacqueline, unajua kwa
Meona venye amescroll.
Ngojeni, ngojeni kwanza.
hiyo story ya tribe kidogo tu mitotos anaharibu because it's not only Luos wenye uchanga pesa kwa hii TikTok, as in kuchangia watu, tunachangiwa na watu different different, yeah.
One sec. Okay. Kenyans. Venye aliko Mombasa aliulizwa did she make it to her house? Akasema no, I didn't have time.
Yeah, alisema nilisikia.
Don't forget that. Alisema it's on record, alisema hivyo, I didn't have time kuenda. So that's why she has no photos of anything. She has not been there. She just came to cover up. That's why she was all over the place with it.
Hebu niulize, what is Mijikenda about these houses?
What is
Hizi ni nyumba za kisasa zinatumia chuma. Mijikenda walikuwa na chuma.
Na hata Kupendwa Raha
Kinya unauliza
Eh?
amekubali kulikuwa na chuma kwa hiyo nyumba.
Unauliza aje? Mijikenda na chuma na nini zinaingiana aje?
Hizi nyumba nashindwa Umijikenda unaingilia wapi kwa hizi nyumba? Sisi ni nyumba za kisasa.
Ah, nyinyi watu Mombasa si mko na shule ndogo ndogo.
Mtu ananiuliza what changed? The house changed. The house. Stop hapo. Kinyanjui, pause hapo, pause hapo. Pause hapo. The house changed. So you are seeing it changed from this to this. Ama uoni? Someone is asking me uliwahi mchangia kwa hii nyumba, what changed? The house changed. Si mnaiona tofauti ya hii?
YTK.
Guys, wacheni niwaambie ukweli.
Yeah.
Mtu akiwa anajenga nyumba yake, kumbuka huyu mwanamke anajengewa na TikTok. Of course kuna wale watu wenye ambao wanamfuatilia kama kina Kumalicious, lazima apige leo tumechimba msingi paka cha video anatuma. So wataka kuniambia hizo zote hana ati amekuja hapa anasema Lady Jacqueline anaweza sema. Kwa nini Lady Jacqueline anaweza sema na yeye ndo culprit? Tuambieni tu ule ukweli.
And what a coincidence, wanajenga pamoja na majirani, wanaenda same ninio. Jirani yule pia Collington kama yeye. Mnaona hizo nyumba venye zinakaa? Mnaziona ama jua, unaona hiyo yenye iko huko, iko yenye iko kwa hiyo stika ya blue hapo, alisema hiyo sio nyumba yake sasa. That hiyo ni nyumba ya mtu. What a coincidence, wanaenda pamoja na jirani.
Eh, alisema hiyo ni ya Msomali.
Haya. Since Jacqueline amefika huko amesema the blue houses ni mwenye landi, hizo ni nyumba zake. Then akiulizwa kama hakuna shule hapo ndiye akaswitch, but the blue houses is the landowner's houses or building or whatever they are, not a school but the landowner. That's what she said. So imetoka kwa landowner to school, no, school to landowner back to school. So which is which? Hajaifika huko, but amemchomea vibaya.
And Kupendora wanted her own space because majirani walikuwa wanamsumbua, mtoto hapati nafasi ya kunini, mara mtoto anapotea, alikuwa anataka mali pake afence, but mali pake ile yenye anaweza fence, but hii naona ni kama Kupendora amejenga landi mzima.
Amechoma. Kumbe Lady J ungepanda. Lady J umechoma. Umechoma kabisa.
Hii Kupendora amejenga landi from door one to the last door, I don't know. But congratulations girl, this one is good, good job.
Hizo hizo nyumba za blue ni mwenye aliuza landi ndio mwenye anaoni hizo nyumba za blue.
Lakini nini kupendwa raha hiyo decision umeamua kutuletea Lady J.
Lady J.
Ameweka more question marks kwa hiyo story walai.
Next time mjiongelee tu, msiite lawyer fake. Lawyer
Lady J
Kupendora,
amemwandikia client.
ameharibu.
hao watu wanakuonea. Hao ni wenye chuki, wenye hawajawahi barikiwa kujenga manyumba. Go, go, go girl, sky is the limit. Wesi, aye, uko sharp. We, umejenga nyumba kubwa.
Lady J umechoma.
Lady J amechoma zaidi, ameacha maswali more than answers.
Eri kupenda raha ungeleta tu vitu vingine. Amekuja amechanganya, anasema vile anajenga.
Yeah. Umesikia venye amejibu mambo ya chuma. Haya, wati there is a way that chuma za Mombasa hazionekani zikifika katikati, but they will be
Hiyo ya chuma was
Na nini aona TikTok, let me ask you.
visible tukifika Linton.
yeah.
Nani huyu kupendwa raha, like Kunis has been kwa hii program ever since aanze. Lady J ameingia hapa mwisho mwisho, labda kama alienda huko, that is, we are not sure. Why is Lady J the most suitable representative according to Kupendwa Raha akuje atuelezee, na ule mwingine mwenye walisukuma sukuma, si amesema walisukuma sukuma hiyo nyumba juu na Kunis. Lady J ametuambia Kupendwa Raha ilifika mahali akaona afanye extension aongeze chuma hapo juu, sijui like anyway, hizo vitu amesema hata zingine zimenichanganya.
Eyewitness bila evidence.
Dakika
Lady Jacqueline.
Unaona hii nyumba, unaona hii kitu yenye imevurutwa hapa hapa ndio ile imevurutwa pale. So hii nyumba ni kama this person is building what, sijui ndio gated community ama ndio nini ya, ile yenye unapata kama nyumba kubwa kubwa zenye zinafanana, sijui venye zinaitwa guys, sijai imejenga land zile zenye zinafanana nyumba kubwa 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 kubwa, hata ya kurentisha hata 25,000 30,000 hizo, unaona. So hii nyumba niko tu na maswali mingi, sio ati naona mtu ameuliza pia mi nilichangiwa kuza. Si nilileta mtoto jameni, msi mnasikianga mtoto akilia ama nilileta mtoto kama accountability. Ukisema uko na mimba leta mtoto, ukisema unajenga leta nyumba. So unaona hii ni new estate, inaitwa estate ama apartment, I don't know. Unaona hii ya Kupendwa Raha Inaenda pamoja na hii ya jirani. Alisema ile ni ya jirani. Inaenda pamoja kabisa. Mnaiona? Like wamefika Linton wote. Wamefika Linton wote wanaenda pamoja.
Moja ni ya,
Queen Msupa anasema umpandishe.
Moja ni ya nani? Ni ya Kunilicious by the way, hata nilikuwa nimesahau kuambia.
Msupa ni nani?
Niue.
Mi naona hiyo picha yenye iko kwa Edna ni nyumba tofauti, haina chuma na chuma inatakana ianze kwa ground.
Progress.
YTK na kutoka kwa Bwana.
Hujasikia hizi chuma za Mombasa zinatolewa halfway.
Siku yangu ikifika ya kuniuliza kama kutoka kwa Bwana, mi nitajibu tu mwende mwende.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.